Toka! Toka! Jinamizi huyo! Kidudu mtu! Bwa, usinitizame usoni, toka wewe. Huyu anjui. Bwana mdogo toka. Moja, toka. Mbili, toka. Tatu. Jamani, mwizi!
Mzee, huko unakokwenda sasa tutagombana ukweli ujue. Mimi sijaja kukuibia hapa. Nimekuja tuzungumze, tuweke sawa mambo ili mradi tu yale yaliyopita yafutike, tugange ajayo. Mimi kwa sababu mimi mwenyewe zile pesa ambazo umetupa ujue nimedhulumiwa ujue mzee. Acha kuniitia mwizi. Mimi sio mwizi.
Ndio uondoke sasa kijana. Jamani, huyu mbwanga mbona anzungwila mauza. Ondoka, kwa sababu mimi nikikuona wewe au nikimuona yule mke wako, mimi naona kichwa changu kinafanya nzee, kwa sababu nyie mmeniibia fedha zangu. Mimi sasa hivi nimekuwa masikini, nikiwaona nyie naona fedha zangu zilizoibiwa. Hebu toka kijana, usinikumbushe machungu, toka.
Mzee, sawa, mimi nitaondoka hapa kwa sababu siwezi kubaki hospitali hapa, mimi sio mgonjwa. Ila tu nimekuja tuzungumze, nipe nafasi, niruhusu tuzungumze kidogo, unisikilize ni kitu gani ambacho nimekuja kukuambia, kukueleza. Ukiona kinatija basi tukifanye.
Ikunga hilo sitaki, kwani lazima. Mimi sitaki mchongo na nyie tena. Nyie sitaki kucheza michezo na nyie tena, sitaki. Ndio maana nimekwambia kijana, kwa usalama wako ondoka, tusije tukaonana wabaya. Toka! We visharubu, toka!
Aishe, mzee, tumbo tumbo. Mimi hapa siwezi kuondoka hadi tusikilizane. Ni kitu gani kimenileta hapa? Sawa? Halafu usiweke wingi kwa sababu mimi hapa niko peke yangu na nimekuja na mchongo wa mimi peke yangu ambao nahitaji msaada wako. Huu mchongo tuufanye kwa pamoja ili tufanikishe haraka. Sasa unavyosema sijui siwezi kufanya kazi na nyie, nyie wangapi? Niko peke yangu mimi, Shemtoi kama Shemtoi. Naomba unisikilize kwa makini. Halafu unajua nimetoka kugombana na Rashidi Ngumijiwe, nimemwambia kidogo tupigane ngumi kabisa, mkono tunaupanga kwa ajili yako.
Aha, sasa ndo nimejua kwamba kumbe Rashidi Ngumijiwe ndo kakutuma wewe ili uje unimalizie, si ndio?
Mimi na mchongo wangu.
Ikunga, nimekwambia sitaki michongo na wewe. Wewe mbona usikii wewe?
Mimi nasikia bwana.
Alafu ujue mimi naweza nikatia kelele hapa kwamba unanibaka ujue. Nitatia kelele kwamba unanibaka wewe kijana wewe.
Ololo yaye. Huko unakokwenda chacha ni kubaya mzee. Mambo ya kubakana tena. Sikiliza mzee. Mimi na Uzalima tulikutapeli. Sisi hatujaoana. Hata ile document ya ndoa, hati ya ndoa niliyokuonyesha siku ile ilikuwa ni feki. Zile taarifa sijui mihuri iliyopigwa mule yote ni feki. Hakuna ukweli wowote. Yule dem mimi pia kanitapeli. Yaani mimi sisi tumekutapeli mimi na yeye, na yeye pia kanitapeli mimi. Kaenda kule kanunua mabasi, majumba ya kifahari, magari ya kutembelea na hizo mali zote kaandika kwa jina lake. Halafu mimi kanifukuza pale nyumbani, hajanipa hata 100. Sasa nilitaka twende tukafungue kesi ya madai kwamba wewe umetapeliwa na Ozalima. Halafu mimi nitakuwa mshahidi kwenye hiyo kesi. Tutalipwa pesa, atalipa pesa zako zote ambazo alishawahi kukutapeli. Halafu utaangalia chochote kitu cha kunilipa.
Ah, mchongo mzuri. Mchongo mzuri sana huo. Naona kabisa kama unanirudisha kidogo kwenye kuwa na pesa pesa. Bwana, nikipata hela tena saizi, yule binti akirudisha bilioni yangu moja, we nitakupa milioni 200, milioni 800 nawekeza, nanunua viwanja, bodaboda, kwa sababu ya kuwapa vijana wapige bodaboda niletee rejesho. Ubilionia utarudi pale pale, yani nakwambia. Huo mchongo mzuri kijana. Aise, pole sana kwa kukutukana. Mimi nikajua labda umeletea michongo ya hovyo hovyo, maana nilikuwa nasikia unaanza kumtaja Rashidi Ngumijiwe. Sasa Rashidi Ngumijiwe wa nini tena kwenye huo mchongo?
Rashidi kwenye huu mchongo hayupo mzee. Nilikuwa namtaja hapa kwa sababu nimekwambia nilikuwa nagombana naye. Yeye mpango wake ni kuja kulipiza kisasi, yani kwamba akuue. Nikamwambia Rashidi, tutagombana mimi na wewe. Yule mzee usimsogelee. Na mimi mzee nikuhakikishie kwamba nitakuprotect, nitakulinda, nihakikishe hii kesi tunaifungua mahakamani, tunashinda, tunachukua hiyo fedha na hakuna hata mtu mmoja atakayekugusha.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri kabisa kijana. Na Bado enka ya tako inanisumbua, maana yule bwana ina roho mbaya lile lilinipiga risasi kwenye kishundu, sijui alikuwa na nia gani. Alikuwa anataka kunitoboa kizazi. Na mkono wangu huu wa kulia bado enka bado umevunjika vunjika vibaya sana. Kwa hiyo nahisi bado hii wiki niko hapa hospitali hadi nitakapoona kidogo ahueni ya kutoka nayo. Lakini mimi nikupe jukumu la wewe kwenda kituoni, kwenda kufungua kesi, kama vipi upate arabi kabisa na upeleke hii kesi mahakamani. Wewe mwanamke wewe.
Nini tena?
Haya, unaenda wapi? Halafu hizo nguo vipi? Mbona umeanza kuvaa sketi fupi siku hizi mke wangu?
Tushaanza kupangiana cha kuvaa hivyo tena. Rashidi, Rashidi, naomba usiniingilie kwenye mambo yangu. Wewe vaa unavyotaka kuvaa, kama unajistiri jistiri, na mimi nitavaa vile ninavyotaka. Mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima saizi. Nishavuka huko kwenye kuambiwa sijui wewe umevaa nguo gani? Nguo gani? Mbona nimejistiri hapa, nimependeza vizuri. Wivu tu, hata kunisifia uwezi wewe mwanaume kusema kwamba umependeza mke wangu.
Nikusifia wakati umevaa uchi? Hicho kisiketi ulovaa cha kimalaya, topu ulovaa ya kimalaya. Halafu nakwambia mke wangu umevaa uchi, sketi fupi, unanifokea. Wewe unanifokea mimi wewe? Ushakuwa na kiburi mke wangu, si ndio? Halafu ni heri hata ungevaa huko ndani huko. Nikikuuliza hivyo ungesema nimekuvalia wewe mme wangu. Unevaa unataka kutoka, alafu unatoka kinyemela, hata kuniaga hutaki kuniaga. Unakwenda wapi mke wangu na nguo za uchi kama hizo? Unakwenda kudanga? Wewe ni dangulo siku hizi eh?
Unanikosea heshima Rashidi. Oho, huko unakokwenda sasa naona unanikosea heshima, unanitukana. Mimi sio dangulo. Mimi sio malaya, mimi ni mke wako. Hebu kuwa na heshima basi wewe mwanaume. Unanikosea heshima kiasi kwamba unanichokonoa ni kujibu utumbo hapa wa bata. Rashidi, niache. Nimeamua kuvaa hivi mwenyewe, nimeona nimependeza. Natoka hapa naenda zangu kuangalia samaki wangu kule kama tayari wameshafika, maana niliagiza samaki. Naenda zangu nawahi kurudi.
Mke wangu, kila siku unakwenda feri kwenda kuchukua samaki. Unavaa stara, unavaa baibui vizuri kabisa, muda mwingine unajitanda kabisa. Hadi nasema mwanamke si huyu sasa. Sasa leo imekuwaje mke wangu unavaa sketi fupi? Ina maana leo umeamua kabisa mke wangu uende ukaonyeshe mapaja mabaharia, si ndio?
We Rashidi, unataka kunichelewesha. Hebu naomba niende niwahi kurudi, sawa eh?
Hapana, siwezi kuruhusu utoke kimalaya hivyo mke wangu.
Mimi naenda.
Hapana, rudi ndani kabadilishe nguo ndo uondoke. Hakuna kuondoka hapa.
We, baadaye.
We Mwantumu. Mwantumu.
Baadaye.
We mwanamke nitakupiga wewe. Kaenda kweli umjinga huu. Huyu haendi feri. Kuna mahali anakwenda huyu mwanamke wangu. Mbona amebadilika hivi ghafla huyu mwanamke? Acha nimfuatilie.
Jamani, mbona mmewahi kurudi nyumbani? Mmeenjoy kweli nyie? Eti mwanangu Ngunga.
Alo.
Huko mlikokwenda mmeenjoy kweli?
Tumeenjoy lakini
Wewe, hebu mwache mtoto aongee. Mbona unabwabwaja unamzongazonga? Lakini nini Ngunga, endelea.
Sasa mimi najua anachotaka kukisema. Anataka aseme kwamba eti mimi anisemelee kwamba mimi nimemkataza asile bolkoni, kwa sababu pale tulipokuwa kulikuwa na mademu kibao, wengine wanamtaka, wanamsifia handsome boy. Sasa yeye alichokuwa anataka kuharibu eti anataka alambe bolkoni mbele za mademu. Nikamwambia ukila bolkoni hapa mademu atakuona wewe pungachele, bwabwa, usile bolkoni.
Eti Ngunga, ndio hivyo kweli?
Ndio hivyo, ndio alinikataza nsile bolukoni mbele za wachumba. Lakini saa mbona anabwabwaja?
Hebu tulia Kitundu.
Yaani nilitaka kusema nimsifie huyu baba, ni baba mzuri, mie sijawahi kuona. Kamzidi hata Sultani Ali Banzuka. Yule baba yangu mzazi marehemu hajawahi kunibeba mgongoni, ila huyu bwana kanibeba mgongoni hadi katika gari. Nimejisikia furaha kweli, baba mzuri huyu.
Ala, kumbe malezi unayajua baba eh?
Kiasi chake. Saidi Kijicho. Dogo mwenyewe ndio huyo huyo. Hakikisha unamaliza hapo kila kitu. Na kama ikishindikana labda tuondoke naye.
Eche, Saidi, sijui shide, jicho nundu. Sikiliza nikwambie mjomba. Naomba unipishe niingie magetoni. Nina michongo kibao ya kufanya. Hapa penyewe nataka niende mahakamani. Hao watu wanaokushapusha sijui unipige, sijui unibebe unipeleke wapi, mimi sikuelewi. Hao wenyewe ni wezi tu. Wameniibia fedha zangu, wamenidhulumu. Demu wangu ambaye nilimwamini siku zote za maisha kanidhulumu. Pesa bilioni 1. Mimi nikaamua niwaachie, kwani shingapi bwana? Nikaamua niwaachie tu, nipite hivi nifanye maisha yangu. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinafanya mshikaji yule cheupe anifuatilie. Anataka nini kwangu kwani?
Mimi nishalipwa hela. Nimelipwa hela.
Na ombi lao ni kwamba mimi nikumalize, nikutee uhai kabisa, na kama ikishindikana kukumaliza hapa, ukiwa bado una hema tu kwa ndosi ambazo nitakupiga, basi nitakubeba mputa mputa niondoke na wewe. Lazima ufe wewe kijana.
Sasa tatizo mmekuja mapema sana nawe, Side jicho nundu sijui. Sikiliza nikwambie mjomba. Mimi nilikuwa nawaomba basi mnipe gepu kidogo hata la wiki moja ili nifuatilie kesi yangu kwanza, ikishaisha basi mimi nitawapigia simu ili mje mniue. Kwa leo hapana.
We, Side Kijicho. Bosi.
Anasemaje kwani huyo?
Eti anaomba eti tumpe wiki moja hivi.
Side Kijicho, maliza mtu huyo.
Umesikia? Nimeambiwa nimalize kazi leo leo, nakumaliza dogo. Maliza kazi Kijicho.
Niachie.
Maliza chapu.
Oi.
Yes, safi. Maliza, maliza.